Akazungumza na Musa akamwambia, ondoka, enda mpaka kwa Farao, umwambie nimeamurisha watu wangu waondoke, waende kunitolea dhabihu katika jangwa. Bwana akaamurisha waondoke nchi ya utumwa tarehe 2 ya mwezi wa 11. Habari kwetu ni moja, mambo yamekuwa mazito. Ile miaka tumekaa katika utumwa imefika kikomo, lazima tutaondoka. Nataka unisikie mtu wa Mungu. Farao alikuwa kichwa ngumu. Umedeal na mtu kichwa ngumu? Yaani unamwambia hili, anakuambia hili. Anajua kichwa ngumu. Nataka unisikie. Farao alijua is the final. Alijua katika nyakati zake hakuna mwanaume mwingine atakayetingiza ufalme wake. Alijua hakuna msomi yeyote atakayewaondoa Waisraeli kwenye mikono ya utumwa wake. Alijua amepata wafanyikazi watafanya kazi, watakufa wazikwe makaburi Misri, watoto wao watafanya kazi, wajukuu watakuwa kwa utumwa, hata vitukuu vitakuwa. Lakini kuna kitu kimoja hakuwa anaelewa, mipango ya Mungu ilikuwa tofauti na mawazo yake. Mungu alikuwa amejua watoto wetu na wajukuu wetu hawatakuwa kwa utumwa. Kama wazazi walikaa kwa utumwa, kizazi chetu lazima kitawekwa huru, hakitakuwa chini ya mateso. Yeye akapanga mpaka wazazi wakajua kule makaburi yao ipo kule Misri. Makaburi zetu haziko Misri. Sisi we don't belong to the graves of the evil. We belong to the kingdom of God. I have come to declare, mimi si wa majanga, mimi ni wa mbingu. Na Yesu akisema ndio, hakuna atakayepinga. Wakati wa kuondoka nchi ya jela, wakati wa kuondoka kwenye utumwa, utumwa wa magonjwa umefika, lazima tuondoke. Wakati wa kuondoka kwenye utumwa wa umasikini. Nataka unisikie. This one I refuse. Yaani unatumika kama a slave. Nothing benefits you. You're just there. Na unafurahia. Miaka ya kukaa katika utumwa imefika kikomo. Nataka unielewe vizuri, narudia tu nikiambia na mtu. Miaka ya kukaa katika utumwa imefika kikomo. Farao akaambiwa achilia Waisraeli, akasema huyo Mungu ni nani? Nataka usikie hiyo swali Mungu. Somebody wrote to me a message in the morning. Akasema hiyo ni maombi gani? Nataka nimjibu leo hii katika anga na ardhi hii, atamjua ni Mungu aina gani anayeabudiwa. Nataka unisikie mtu wa Mungu hapa ninapozungumza hapa. Watu wameuliza maswali kama vile Farao aliuliza, unamwabudu Mungu gani? Mungu wetu si kiziwi, wala Mungu wetu si kiwete. Mikono yake haijakatwa, anabaki muumba mbingu na nchi. Yeye hajali maisha ya mtu, lakini anapigana vita, na vita si zako. Wacha kupigana, achilia maisha yako kwa Yesu, wacha akapigane. Farao Aliuliza, Mungu huyo ni nani? Wangapi wameuliza Mungu naye abudu ni nani? Wanakudharau, hawajui. Unajua ukisoma verse 1, mtu asome tu. Nikwambie kitu Mungu hufanyanga. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, pasua bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi. Haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Nataka unisikie mtu wa Mungu. Farao akauliza, huyo Mungu na yeye mnaomtaja ni nani? Maana mimi ni Farao niliyotiwa mafuta kuongoza. Hakuna mwanaume mwingine asiyenijua mimi Farao. Na huyo Yesu mnaosema, huyo Mungu mnayemtaja, huyo Mungu ni nani? Kuna waziri mmoja alipoingia katika waziri wa local government, mnaosoma historia sikia, matendo ya Mungu si matendo ya mwanadamu. Usipingane na Mungu. Usifikirie uko na uwezo wa kupingana na Mungu. Alipokuwa local government minister, wale mnaojua historia kidogo, alianza kushika wahubiri hapa town center, akiwaingiza zile magari za kanjo na maspika. Do you know what happened? Farao akauliza swali, huyo Mungu mnazungumza habari zake ni nani? Nataka nikupe leo jibu. Mungu hatoshani na mwanadamu yeyote. Mungu hatoshani na waganga wa mji. Mungu hatoshani na wachawi wa mji. Mungu hatoshani na Illuminati. Mungu hatoshani na devil worshiper. Mungu hatoshani na rais wa nchi. Mungu hatoshani na mtu yeyote. Yeye anaitwa jemedari wa vita. He is a mighty man of war. Farao akajipiga kifua akasema, huyo Mungu ni nani? Musa akamwambia yeye jina yake Aliniambia anaitwa mimi ni yule niliye. Yeye habadiliki, alikuwepo tangu mwanzo, hata wewe leo yeye uko. You see, mwanadamu anajisahau haraka. Wewe siku zako ni 70, miaka 70, na ukipewa zaidi hapo ni bonus. Lakini Mungu alikuwepo kabla ya kuumbwa kwa dunia, na sisi tutaondoka, yeye atabaki kwa kisasi kingine kinachokuja. Kama ni falme zinakuja na zinaondoka, viongozi wanakuja wanaondoka, matajiri wanakuja wanaondoka, wale wasomi maprofesa wanakuja wanaondoka wanaenda, lakini Mungu hajawahi ondoka, hajawahi enda popote. Amesimama akiwa ni Mungu, miaka haibadiliki. Yeye ako kwenye kiti cha enzi na hukumu yake ni ya haki na ya kweli. Farao hakuelewa, lakini nataka usikie. Verse 1 anasema, and the Lord spoke unto Moses saying, speak unto the children of Israel that they turn and encamp before Pi-hahiroth, between Migdol and the sea, over against Baal-zephon, before it shall ye encamp by the sea. Verse number 3. For Pharaoh will say of the children of Israel, they are entangled in the land. The wilderness I shut them in. Akunga. Mahali huko umewekwa kwa kona, umetoka Misri kwa utumwa. I'm giving this prophetic. Umetoka kwa utumwa, umeingia kabla hujavuka bahari ya Shamu, hapa katikati Farao amejua umekwama kulingana na akili yake ya ujinga, lakini kulingana na hekima za Mungu amekuweka ili adhihirishe uwezo wake. Mahali huko si pa kuangamia, umeachiliwa huko, simame hapo, waone huyu mtu amefilisika, waone huyu mtu ameisha, waone kwamba biashara imefungwa, wapate habari za kuzungumza. Baada ya mazungumzo kuisha, maandiko inasema kwamba Mungu atakuandalia meza mbele ya watesi wako. Baada ya maneno yao kuisha, baada ya kukuharibia jina, baada ya kukunenea mabaya, hapo mahali Mungu amekuweka, hajakuweka kukuangamiza, amekuweka akutengenezee jina. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Mungu akamwambia Musa, msiendelee mbele kwanza, simameni hapo, Farao apate habari. Farao lazima apate habari. Wale wachawi waliokuroga lazima wapate habari. Wale waganga walioinua madhabahu lazima wapate habari. Waliokufuta kazi lazima wapate habari. Wakishapata habari waanze kucheka, wape muda wa kucheka, usiwakasirikie, maana watakapopata habari watajua umekwama, lakini in the real sense haujakwama. Ni Mungu amesababisha. Sijui, sijui ingekuwaje, sijui, sijui, sijui ingekuwaje, sijui, sijui, sijui nimeponaje, sijui, sijui, sijui ningefika hapa, sijui, sijui, sijui ningeitwa.
Wa Mungu. Wakaingizwa kwa kona, wanaiona bahari ya Shamu ndio hii. Maana wangevuka bahari ya Shamu wangeingia kwenye jangwa. Hapo jangwa si mahali pa kuharibikia, maana wangetoka kwenye jangwa wavuke mto Yordani waingie Kanaani. Ilikuwa ni safari lazima wangeipitia, ili maadui wanapopata habari wasikie kwamba wamekwama. Lakini nataka usikie, haujakwama mahali upo, bado safari inaendelea, and you must reach your destiny. Farao akafanya kitu kizuri hapo, sikie mstari wa 6. And he made ready his chariots and took his people with him. He made ready his chariots. Ile inanifurahisha ni mstari wa 7. And they took 600 chosen chariots, 600 against the nation of Israel. Hao watu wa Israeli hawakuwa na chariots of fire, hawakuwa na silaha, hawakuwa na jeshi, maana walikuwa watumwa tu. I wish ungelewa matendo ya Mungu. Then Farao akachukua 600 chariots and all the chariots of Egypt, all, si moja, of Egypt, and the captains over every one of them. But sasa kile nataka kumalizia inasema hivi. And Moses said unto them, "Fear you not, stand still and see the salvation of the Lord, which he will shew to you today. For the Egyptians," hapo ndio nataka ushike vizuri. "For the Egyptians whom you have seen today, you shall see them again no more forever." Mtu anisomee Kiswahili. Hii King James anasema forever. That means you will never see them again. Kiswahili anasemaje? Sisi sote ni wasomi. Nataka usikie ninapomaliza. Waisraeli wakaambiwa hivi, wacha kulialia. Kuna watu maishani Mungu lazima awatie vichwa ngumu wakufuate. Usikasirike. Maana kuna kile Mungu anataka kufanya. Ndio dunia ijue kwa kweli kuna Mungu. Waisraeli wangeulizwa wangesema hapana, Misri kuna makaburi mengi, chakula hiko, Musa umetuleta hapa kufanya nini? Waliona zile chariot 600,000 sio kidogo. Hata ukikutana na kamchawi kamoja tu unatetemeka. Sasa imagine 600,000. Sio ni timu kubwa sana. Wameungana kutoka Kisii mpaka Ukambani, mpaka Malindi, mpaka Central. Wameungana wote 600,000. Na wanakuja na Waisraeli wanawaona ndio hawa. Remember these words. Always when you are in the spiritual warfare, watakuja kwa njia moja na Mungu atawatawanyisha kwa njia saba. Am I speaking to somebody? So do not fear. They will do no harm to you. Maandiko yanasema kwamba Farao akakuwa na moyo mgumu, akasema hapana, hao watu lazima tufanye nini? Tuwarudishe. I have come to declare and to decree to somebody. Hautarudi mahali umetoka. Hautarudishwa katika utumwa mahali Mungu amekutoa. Lazima utasonga mbele, haijalishi wanaokufuata ni jeshi gani. Haijalishi wanaopigana na wewe wamejiami kwa njia ipi. Haijalishi wanaopigana na wewe wamejipanga kwa njia ipi. We serve a mighty God who changes no. He is a father to the fatherless. He is the king, is the king, is the king of glory. Napomaliza mambo matatu, jambo la kwanza, God will bring to an end evil and affliction. God is bringing in this month of November, God is bringing to an end evil, maovu yote na mateso. The book of Naomi, chapter 1 verse, the book of Naomi, chapter number 1 verse 9. Ila mtu amepata nisomee kwa haraka. Nataka kuomba na mtu tumalize ibada. Kuna mtu amepata? Munawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili.
Hiyo ni mimi nimesema. Andike nauliza hivi. Munawaza nini juu ya Bwana? Yeye atafanya nini?
Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili.
Yeye atakomesha kabisa. Ngoja na mtoto nataka munisikize tu. Yeye atafanya nini? Atakomesha kabisa. Na wala hayatainuka tena. Hayatainuka mara ya pili. Sio mimi nimesema hayo. Mungu wa Israeli atakomesha mateso juu ya maisha yako. Hiyo ni jambo la kwanza, Mungu atakomesha. Jambo la pili, the circle of death and rebirth. Mzunguko wa kuzaliwa na kuzaliwa tena. Ngoja nikupe hii uelewe vizuri. Si tuna we always name our children after the death. Si ni kweli? Nani hajaitwa? Sisi tumeitwa wale mababu zetu walikufa. I came to discover hiyo kwamba is a very bad spirit. Before the end of this year, we'll break that one in our lives. Nataka unisikie. When somebody has died, kama halikuwa mlevi. My grandfather alikuwa anavuta bangi sana. Mpaka siku moja alivuta akakula nini ya mbuzi akifikiria ni maharagwe. You see, na mimi nilijipata nimevuta bangi mpaka karibu niingie ndani ya choo. I'm speaking a very serious issue to people here. The spirit of being born, dying, and rebirth. Kidogo tu Gen Z wameanza kujua hiyo kasiri tu. Hawataki watoto wao waitwe juu ya majina ya watu waliokufa. Sijui mahali wanatoanga hiyo majina. But let me speak this. When we talk about birth, there must be death. Si ni kweli? Then somebody dies. The other day mama mwingine alikuwa anasema nimezaa Raila na sina chochote. So in other words, huyo mtoto amezaliwa na yeye atakuwa detention without a trial. Ataishi maisha ya vita the rest of his life. The things zinariokaa kwa maisha yetu esako. Nani ameenda hospitali pressure iko juu kidogo, labda ulifikiria sana ukapimwa, swali la kwanza unaulizwa ni gani? Kuna mtu kwa familia yenu. What does it tell you? Something that is repeating itself from generation to generation. And that's where people are living. Hayo ndio maisha watu waishi. Kuna nyanya alizalia kwao, Vitukuu vyake vinazalia kwao. It's a spirit. Being rebirth, being reborn. Ni kitu kina recycle in a family. Kuna in a family hata watu wasipoenda class 1 watatajirika tu. Na kuna family hata watu wasome haje watapaki maskini. That is a cycle. Birth, death, and rebirth. Hello? Am I helping somebody? What does it mean to our lives? The cycle of death and rebirth is a continuous, something that is continuous. Kitu ambacho kinafanya nini? Kinaendelea from generation to generation. Nataka nikuzungumzie leo hivi tu. Evil pattern is a negative circle that repeats itself across generations and through the person's life. Kuna katikati ya mwaka Januari to December, kuna mtu ikifika mwezi wa sita anasema mimi ikifika mwezi wa sita ugonjwa yangu lazima ifanye nini? Wewe unajua every June kuna ugonjwa yako. Swali ni hii, ulizaliwa nayo? Kuna mtu anajua na hata ana confess. Mimi hiyo hata babu zetu hawakuweza, hiyo sitaweza. Now what's the connection between you and your great, great parents? Kwa sababu it's a repair. Lile jina uliitwa Gisore. Umeuliza ile jina Gisore lilitoka wapi? Linamaanisha nani? Mwenye alikuwa anaitwa alikuwa na tabia gani? Mimi nimeambia my grandfather vile alikuwa anavuta bangi. Na mimi nikajipata niko hapo. Maana sisi mahali tuliokokea hatukuwa tunafundishwa about deliverance. Umejiuliza the name I'm called. Huyo mtu alikuwa na tabia gani? Huyo mtu alikuwa na maisha gani? Maana the same same life ya yule mtu itajirudia kwa maisha yako. Itajirudia kwa maisha ya wale watoto vile ulivyowatamkia. It's a cycling, something that repeats itself. Deuteronomy anasema kwamba nitabariki uzao wa tumbo. That means there must be a disconnection between the past and the future. I'll speak about that in the time to come. Spiritual pattern is always spiritual and sometimes ancestral. Na kazi yako is about destruction. Mtoto alikuwa na future, na hawa watoto wako very innocent. Shida ni sisi tuliwaita majina gani? Tunawatamkia nini? Because the spirit we impart into them is what they become. So God, number one, will terminate evil and affliction. Number two, God will terminate the circle of evil in our lives. And number three, judgment. Kuna watu hapa wao maisha yao wanahukumiwa tu. Hata ufanye kizuri kwa mtu anatoka akikuhukumu. Ah, huyu alifanya hivi. Yeye asemi yale mazuri ulimfanyia, hawezi. Kuna watu wameishi hiyo, that is a pattern. Hata ufanyie mtu mazuri yapi, hata umjengee ghorofa, lazima ataongea ubaya juu yako. Lazima atakusengenya tu.
Lazima atakudharau tu. That's when the Bible says we will refute every tongue that raises against us in judgment. That tells you kuna ndimi zimeinuliwa in every corner against your life. Zinazungumza kila dakika mabaya kukuhusu, hata yale hujayafanya, hata yale hauyajui. Maana it's a pattern. It is a judgment. Wanakuhukumu. The Bible says clearly, we refute every tongue that raises against us in judgment. Kuna watu wamehama ploti mpaka wamechoka, maana akiingia hii lazima atahukumiwa tu. Akihama hii aende ile ingine atasemwa tu. Anaona kwamba hapa Airways imekuwa mbaya, anahama anaenda huko Kinika, nayo pia anahama anaenda Embakasi, mpaka mwishowe anamalizia ushago, kwa sababu kila mahali ni kuhukumiwa. But the Bible says hawa Wamisri mnaowaona leo, Wamisri wa mabaya, Wamisri wa kutuhukumu, evil patterns, you will never see them again. That is the prophetic word on the second day of November. Naomba tusimame. Thank you, Jesus. Najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama najua Bwana utatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana utaponya, najua Bwana utainua, hata kama itachukua muda, najua Bwana utatenda.
Leo lazima tuseme hatutamuona Farao hata kama amejiamini, hatutamusikia tena, hataangamia ndani ya bahari ya Shama katika jina la Yesu.
Kuna mambo lazima tuyafikishe kikomo. Kuna marafiki wanaokuzunguka au marafiki si marafiki, kuna kitu wamekuja kuaccomplish. Many of the friends who are surrounding us, they have come to accomplish a mission. Ile mission they have come to accomplish itakuwa furaha yao wakisikia unaishi maisha ya mateso, itakuwa ni furaha yao wakisikia umefutwa kazi, itakuwa ni furaha yao wakisikia uendelee, itakuwa ni furaha yao wakisikia ndoa yako imevunjika. Leo katika jina la Yesu itakuwa ni furaha yao wakisikia kanisa iendelee. Lakini nimesimama kwa madhabahu katika jina la Yesu, kila yeyote aliona mission ya kuja kutuzukuza na kutuzusha na kutuweka chini, aliyetumwa kutoka kuzimu, aliyetumwa na maadui, aliyetumwa na waganga, aliyetumwa popote, kuna moto ulao. Yesu ni moto ulao. Yesu anatutenganisha na repeated circles now. Every spirit of rebirth ya maovu yaliyotendeka katika huduma miaka mingi,
Spirit of rebirth kwa mambo yaliyotendeka kwenye ndoa kwa miaka mingi imepita. Every spirit of rebirth kwa mambo yaliyotendeka kwenye biashara ya mtu lazima yatafika mwisho. We break every evil pattern against our marriages. We break every evil pattern against our children. We break every evil pattern against the ministry. We break every evil pattern against our worship. Holy mama, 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 inua mikono yako. Kipindi cha kukaa katika mateso kimefika kikomo. Maandiko inasema kimefika kikomo, hakitasimama tena. Roho ya kudharauliwa, roho ya kutengwa imefika kikomo, haitajirudia tena. Roho ya umasikini, roho ya kung'ang'ana katika maisha, hata katika huduma, hata katika ndoa, roho ya kung'ang'ana kifedha lazima itakoma leo, haitajirudia tena. Kila mipango iliyopangwa, oh my God. Farao aliuliza swali, roho ya Farao iliyomiliki mji, roho ya Farao iliyomiliki wa mama, roho ya Farao iliyomiliki vijana, ninaamrisha ikaondoke. Kuna mambo lazima ya come to you now. I command you, I break every covenant that was made against us through the marine spirit. The power of God is moving. The fire of God is moving. Bahari itatapika chochote Yesu iliyomeza, waliofanya maagano na bahari, waliofanya maagano na marine spirit, Jehovah is breaking it. Anga inavunjika, ardhi inaachilia in the name of Jesus. We bow down and worship you. Yahweh. Come and do what only you can do. Yahweh, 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 Yahweh. Come and do what only you can do. Yahweh. There is something that is happening in the spiritual realm. Fungua moyo wako, something is happening in the spiritual realm. Yahweh, Yahweh, come and do what only. Tuinue mikono yetu. Kuna mambo mawili matatu nataka kutangaza this hour. Every spirit of evil and affliction kwenye anga inayolenga kila mmoja aliyo hapa aliyeinua mikono yake, roho ya mateso, roho ya mabaya iliyokuwa inatuandama popote we go, mizizi yake Mungu naijua.
Cha maroho mabaya, chanzo cha mateso katika maisha, Mungu unayajua. Nimesimama katika madhabahu haya. Inawezekana roho ya Farao ilituandama kabla ya kuzaliwa. Inawezekana mizizi ya mabaya ni kutoka kwa mababu zetu. Inawezekana mizizi ya mabaya ni mambo tuliyorithi. Katika jina la Yesu, I stand in this altar and I command every evil and every affliction, you must come to an end now in our families. You must come to an end now in the lives of our marriages. You must come to an end today in the lives of our children. You must come to an end today in our finances. Your spirit of affliction, your spirit, katika jina la Yesu Kristo. Napoinua mikono, nataka ku break the patterns, mambo ambayo ni maovu yaliyokuwa yanajirudia kwa maisha yetu, magonjwa yaliyotoka kwa mababu yanayojirudia kwa maisha yetu, tabia ama character iliyotoka to our generation, ikatoka from the past generation, ikajirudia to the generation of our children. We must bring it to an end. It must come to an end. Roho iliyotuambukiza ya kung'ang'ana, repeated patterns, it must come to an end today. Roho ya kukataliwa na kudharauliwa, it must come to an end today in the name of Jesus. Haitajirudia tena. It will not come to us again. Roho ya rebellion and betrayal, it must come to an end in the name of Jesus. Every demonic forces iliyotuandama kutoka kuzaliwa kwetu, it must come to an end in the name of Jesus. Every circles of problems, every circles of poverty, every circles of sicknesses, every circles of hindrances, I command you now, you must come to an end. Ambia those circles, they must come to an end. Hazitasimama tena in our lives. Hazitasimama katika huduma, hazitasimama katika biashara. Every patterns now, it must come to an end. Every evil pattern, kuajiriwa, kufutwa, kuajiriwa, kufutwa, it must come to an end today. I decree and I declare every circles of problem, your time must come. You must come to an end. God is giving us a new chapter. God is giving us a new chapter. Inua moyo wako sasa, pigia Yesu shangwe, mwambie thank you. God is giving us a new chapter. In ministry, God is giving us a new chapter. In our families, God is giving us a new chapter. In our places of work, God is giving us a new chapter. In our businesses, God is giving us a new chapter. Iliyojaa na utukufu, iliyojaa na heshima, iliyojaa na mafanikio. Jehovah is taking us to a new chapter. Oh my God, inua sauti yako, mwambie Bwana ni asante, maana unanichukua to a new chapter iliyojaa neema, to a new chapter tuliyopakwa mafuta mabichi, to a new chapter of a great glory iliyojaa na utukufu, to a new chapter. Oh my God, roho ya affliction haitakuwepo, evil patterns hazitakuwepo.
Waliotuhukumu wote ninawafikisha mwisho. Waliotamka maneno ya maovu juu yetu, I terminate your tongue. No evil tongue that will rise against us.
Yes, Lord. Kila ulimi uliotuhukumu, maneno mabaya yaliyotuhukumu, waliotuhesabia mabaya juu yetu, Bwana anatoa kila maovu tuliyowekelewa juu ya vichwa vyetu. Kuna nguvu katika maombi. Bwana analeta ukombozi. Bwana analeta chapter mpya. Hatutahukumiwa vibaya, hautahukumiwa tena. Oh. Father, may you take over. Thank you, Jesus, for the new chapter of our lives. Thank you because you've given us a new chapter in our businesses, Lord. Thank you for giving us a new chapter. Thank you for giving this young generation a new chapter. Thank you for giving our children a new chapter. Thank you for men's department. Thank you for the women's department. Thank you for the youth department. Thank you for the praise and the worship department. For this church in this Manyatta, you are giving us a new chapter, a chapter of greatness, Lord, a chapter of glory. And we give you the praise. May you take over from here, Lord. I decrease that you may increase, King of glory. May you give us a new joy. May you restore the joy of our salvation. Jehovah, may you take over. El Shaddai, may you take over. Wanaouliza tunamwabudu nani? Wanaouliza tunamuomba nani? Naomba Jehovah, from this altar, may you answer them in the name of Jesus. Ili Mungu kawajibu, maana jibu liko kwa kinywa chako. I worship you for this month. Asante kwa watoto wetu waliofanya mtihani, waliomaliza, wanaoendelea. Jehova, naomba mafanikio katika masomo yao. Wale form 4 wanaoendelea na mtihani, naomba baraka za mbingu zikawe juu yao. Badilisha anga na environment yao, roho ya kuchanganyikiwa ikawaondoke, isionekane juu ya maisha yao. Wanaopigwa na magonjwa, natangaza uponyaji. Asante maana umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na Mungu abariki.